إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فاتقوا الله الذي خلقكم واستعينوا على طاعته بما رزقكم، واشكروه على نعمه كما أمركم، يزدكم من فضله كما وعدكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها المسلمون، إن من أعظم ما ينبه العبد على قيمة حياته وخطورة أيامه أن يستمع إلى كلام الله وهو يقسم بالزمان ويجعل ضياعه خسرانا مبينا، فيقول جل في علاه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zanguni wa Kiislamu, na kuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ninavyoihusia nafsi yangu. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika sura ambayo nimeisoma, Suratul Asri, na leo itakuwa vizuri tukapata ibra na mazingatio katika sura hii ambayo ni fupi, ni sura ambayo ina aya tatu, lakini maana zake ni kubwa mno. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kusema wal asr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati wal asr, na wanazuoni wameleta tafsiri nyingi katika kilma cha wal asr. Wal asri tukaelezwa kwamba ni zama, ni wakati wowote ule. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapia kwa wakati wa alasiri, na vile vile anaapa kwa dahr, kwa zama zote, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi zote ni katika aqwal za wanazuoni ambao wamefasiri hii kauli wal asr. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho tunatakiwa tukizingatie kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati, na Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anaapia wakati, na katika Qur'ani imekuja Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa vile vile kwa alfajri, Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile ameapa kwa duha, na vile vile ameapa kwa vitu vingi kwa zama za wakati. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kwamba Allah ameapa kwa al-asri, wal asru huwa ad-dahru waz-zamanu kullu. Wakati wa alasiri Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuapia, na ndio wakati ambao unachukua wakati wako mzima. Sasa mwanadamu anatakiwa achunge wakati, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema na akatuambia kwamba katika hadithi ambayo imepokewa, la tazalu qadama abdin yawma alqiyama, hautoondoka mguu wa mja siku ya kiyama, hata yusalu an arba'in, mpaka aulizwe juu ya mambo manne. An umrihi fima afnah, juu ya umri wake namna gani ameutumia. Wa an shababihi fima ablah, Na kwa ujana wake ameutumia vipi ujana wake mpaka akazeeka. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, na mali yake ameichuma vipi na ameitumia vipi. Wa an ilmihi madha amila fihi, na juu ya ilmu yake ameifanyia kazi vipi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amewapia wakati. Sasa tunatakiwa tuchunge wakati, na maal asafi shadid wengi wetu hatuchungi wakati, hatuupi thamani wakati. Wakati unatakiwa kuchunga, wakati unatakiwa kuengwa, wakati unatakiwa kuwa ni mali. Na vile vile masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakifahamu kwamba wakati ni rasul mal, wakati ni sawa sawa na capital yako ya biashara, ndio wakati wako. Mtu akikuchukulia wakati wako, tambua kwamba amechukua siku yako. Na ndivyo masahaba walivyokuwa. Masahaba walikuwa wa ayamu marahilu siyarihi ila Allah, walivyokuwa masahaba, fama madha minhum la yaud, kitu ambacho kimekupita hakirudi. Wama baqiya la yudra kaifa yakun, na kile ambacho kimebakia hukijui namna gani kitakuwa. Fataamalu rahimakumullah, zingatieni yeye waja wa Mwenyezi Mungu, fi halin kathirin minan nas, katika hali za watu wengi katika watu, saatun tustahliku fi shahawat, wakati tunapoteza katika matamanio na katika mambo ya kipuuzi. Wa awqatun tudai'u fi laghwin wa lahwin, na nyakati ambazo tunapoteza katika mambo ambayo ya upuuzi kabisa. Wa majalisun tu'malu bilqili walqal, na tunakaa katika vibaraza ambavyo vinasemwa, kunasemwa maneno yenye kusemwa na maneno ambayo yenye kusema. Na vile vile anapokuja mauti, basi mauti yanakuja hayarudi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Mpaka mmoja wao atakapomfikia mauti atasema, ewe Mola, Rabbi nirejeshe mimi, kwa sababu wakati wewe hukuutumia vizuri, wakati wako hukuuchunga. Sasa ikhwatul al-iman, fil muqabil, katika kinyume chake sasa, undhuru ila hali salihin, tuangalie katika hali za wema waliopita, vipi walikuwa. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, al-Imam al-Hasan al-Basri anasema, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ya ibnu Adam, ewe mwanadamu, innama anta ayyam, hakika wewe mwenyewe ni siku, wewe mwenyewe ni siku. Idha dhahaba yaumuka dhahaba ba'dhuka, pindi itakapokupita siku yako, bimaana siku moja itakayokupita, tambua kwamba wewe pia umepitwa, wakati wako umekupita, tayari ushapunguza muda wa kuishi katika dunia hii. Waqala aidan, na vile vile walisema wema waliopita, adraktu aqwaman, nimewakuta watu, kana ahaduhum, alikuwa mmoja wao, ahrasu ala umri, alikuwa anapupa zaidi juu ya umri wake, minkum ala darahimikum wa dananirikum, kuliko mali, kuliko fedha. Mtu alikuwa, yani wema waliopita walikuwa wakichunga sana muda wao kuliko mali zao. Sasa tuangalie sasa sisi tuko namna gani, tuko hivi ama tuko kinyume chake? Tunachunga mali kuliko kuchunga muda, ama tunachunga muda kuliko kuchunga mali? Wakana Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud alikuwa akisema, kana yaqul, alikuwa akisema, ma nadimtu ala shay'in, sikuwahi kujuta juu ya kitu, nadami ala yaumin, isipokuwa nimejuta juu ya siku yangu, gharabat shamsuhu, jua limezama, nakasa fihi ajali, umri wangu umepungua, wala yazdadu fihi amali, na wala sijazidisha jema lolote. Ibn Mas'ud alikuwa anasema sijawahi kujuta isipokuwa ninapojuta jua linapozama, sijawahi kufanya mambo yaliyokuwa ya kheri, basi hapo ndiyo ninajuta, kwa sababu umri wangu umekwenda na sijafanya lililokuwa lolote lililokuwa zuri. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa wakati, kisha akasema wal asri innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu yupo katika hasara.
Hakika mwanadamu yupo katika hasara, wanadamu wote wapo hasarani, isipokuwa sasa Allah subhanahu wa ta'ala akaleta istithna, akawavua wale ambao hawapo hasarani, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakatenda yaliyokuwa mema, yaliyokuwa mazuri, mina sadaqat wa birrul walidain wasiyami na mengineyo, wasilatu rahim na mengineyo. Mema yako mengi sana, hayaingii tu peke yake kuswali na kufunga, bali kuna kutoa sadaka, kuna silatu rahim, birrul walidain na mengineyo na mengineyo, yote ambayo unayojua wewe katika mema. Watu hawa ambao wameamini, yule ambaye ameamini, sio aliamini peke yake, wa amilu salihat, na akatenda yaliyokuwa mema. Baada ya hapo nini? Watawasau bilhaqi, na wakahusiana katika haki. Hapa ndipo ambapo pia tunatakiwa tuambizane. Watu wakahusiana katika haki, wakaelezana katika mambo yaliyokuwa ya haki. Ukimwona mwenzako hayupo katika mstari uliokuwa mzuri, basi mnasih, mpe nasaha, mwambie pembeni, usimwambie mbele za watu, mpe nasaha. Lakini maal asaf, kitu chengine cha ajabu kikubwa, mtu akinasihiwa huwa ananuna. Sasa hapa pia vile vile ni tatizo. Kwa maana hiyo, yule ambaye ananasihiwa akubali kunasihiwa, na yule ambaye anatoa nasaha azitoe nasaha vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoamrisha. Al-Imamu Shafi'i anasema kwamba man nasaha akhahu alaniya faqad fadahahu wa shanahu, yule ambaye amemnasihi ndugu yake mbele za watu, basi huyo amemfedhehesha na amemdogosha. Lakini yule ambaye amemnasihi ndugu yake alania, amemnasihi ndugu yake sirran, basi huyo amemtukuza na amempa heshima yake. Kwa maana hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akisema illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqqi watawasau bisabri, wakahusiana katika yaliokuwa ya haki, watawasau bisabri, na wakahusiana katika kusubiri, wakahusiana katika kusubiri. Na wanazuoni wamegawanya taksimati za subra katika vipengele vinne, katika vipengele vitatu. As-sabru fi taa, kusubiri katika taa. Taa inahitaji subra. Ukiwa unaswali swala tano kwa jamaa msikitini, inataka subra, kwa sababu malipo yake huyaoni hapa hapa. Inataka kusubiri ili sheitani asikuchezee. As-sabru fi taa was-sabru anil ma'siyah, na kusubiri kutokufanya maasi vile vile inahitaji subra, kutokufanya maasi, kutokuzini, kutokulewa, kutokudhulumu, kutokupiga, kutokufanya yale yote ambayo ya haramu, kusubiri kutokana na maasi vile vile inahitaji subra. Vishawishi viko vingi, mambo yako mingi, yanakupelekea wewe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo watawasau bilhaqi watawasau bisabri, wakahusiana katika kusubiri. As-sabru anil ma'siya, kusubiri kutokana na maasiya. Na katika aina ya tatu ya mwisho, as-sabru anil musiba, na kusubiri juu ya matatizo, juu ya mabalaa na msiba. Pia tunatakiwa tusubiri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi, as-sabru inda sadmati al-ula, subra ni kipindi mgongo wa mwanzo kabisa ndipo ambapo unapotakiwa kusubiri. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الصيام من أركان الإسلام ومن على عباده بمواسم التوبة والمغفرة والإكرام.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإنه من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفاه. أيها المسلمون، سيظلنا شهر مبارك فضيل وموسم للخير جليل، وتهفو إليه على مدار العام أفئدتنا، وتشتاق إلى استقباله أرواحنا. الأعمال فيه عظيمة والأجور كريمة، تكاثرت فيه وجوه الخير والإحسان، وتواصلت فيه أسباب العفو والغفران، حتى إن المرء لا يتقاصر عن إحصاء فوائده ويعجز عن إحاطة بعوائده. إنه شهر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهنئ أصحابه بوصوله ويبشرهم بحلوله ويحثهم على صيامه وقيامه واغتنام ساعات وأيامه. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani upo katika mlango, unagonga, unabisha hodi, unataka kukaribishwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapa bishara maswahaba zake na alikuwa akiwapa hongera maswahaba zake kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahimiza na alikuwa vile vile akiwashajihisha katika kuchuma yalikuwa ya kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambao baada ya muda mfupi Allah subhanahu wa ta'ala akitupa uhai na uzima, baada ya Ijumaa ijayo itakuwa tayari tushaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kawaida yake alikuwa akiwashajihisha masahaba, akiwatia moyo na vile vile akiwaambia, akiwahimiza katika kufanya yaliokuwa ya kheri na kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mambo ya khairat. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisema, qad jaakum Ramadhan, kwa hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani umekujilieni, shahrun mubarak, ni mwezi ambao uliokuwa mtukufu. Iftaradha Allahu alaykum siyamahu, Allah subhanahu wa ta'ala amekufardhishieni funga. Tuftahu fihi abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na hufungwa milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na vile vile mashaitani hufungwa. Fihi, ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhan, lailatun khairun min alf shahr, kuna siku, kuna usiku ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha, yoyote yule ambaye atakayenyimwa khairi za mwezi huo, faqad hurim, hakika huyo kwa hakika amenyimwa fadhila na utukufu uliokuwa mkubwa. Rawahu Ahmad wa Nasai. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad wa Nasai. Ibadallah, innal mu'mina la yafrahu bihi farhan kabira, hakika ya muumini anatakiwa afurahi furaha iliyokuwa kubwa kabisa. Wayasurru sururan kathira, na awe na bashasha na upendo na furaha iliyokuwa kubwa mno. Fa innahu min an-ni'ami al-'azima, kwa sababu ni neema ambayo iliyokuwa kubwa sana. Wal minani an-nafsiyya al-karima, na vile vile ni neema iliyokuwa kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay yudrika shahra Ramadan, kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa yuwaffiqa lisiyamihi wa qiyamihi, na kuwafikiwa kufunga na kusimama katika mwezi huo. Wa yukthara min alkhairi walbirri, na kukithirisha katika khairi na katika mema. Fi layalihi wa ayamihi, katika usiku wake na mchana wake. An Talhatin ibn Abdillah, kutoka kwa Talha ibn Abdillah. At-Talha huyu bwana ameota katika usingizi. Faraaitu fil manam, ameota huyu bwana katika usingizi. Huyu ni sahaba. Bainama inda babil janna, alikuwa katika mlango wa peponi. Idha ana bihima, nilikuwa mimi na wengine na hao wawili. Kulikuwa kuna watu wawili walikwenda kusilimu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walisilimu pamoja.
Baada ya kusilimu pamoja wakakaa, baada ya kukaa pamoja, yule mmoja akafa vitani, istushhida fil ghazw, amekufa vitani, na yule mmoja akakaa, baada ya mwaka akafariki. Sasa huyu Talha anaota ndoto, anasema yule ambaye amekufa wa mwisho yule ndio ameingia mwanzo peponi. Akashangaa sana na akastaajabu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallama, huyu bwana ikawa ile ndoto inamuuma sana. Akenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akenda akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alaysa qad makatha ba'dahu sana, je, si amekaa baada ya kufa kwake mwaka mzima? Akasema bala ya Rasulullah. Wa adraka Ramadhan, na akaidiriki Ramadhan, fasama wa salla kadha wa kadha min sajdatin fi sana, akaswali akafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaswali na akakithirisha sijda mbalimbali. Qalu bala ya Rasulullah, akasema ndiyo ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fama bainahuma ab'adu min baina as-samai wal ard, umbali wao sawa sawa baina mbingu na ardhi, kwa kuidiriki Ramadhani moja tu. Sasa ndugu yangu wa Kiislamu, jitafakari, iangalie nafsi yako namna gani utaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa mwaka mmoja tu ambao hao wamepishana, umbali wao ni baina samai wal ardh, baina ya mbingu na ardhi. Vipi sisi ambao tupo hai na Allah akituwezesha akitupa uhai kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, vipi ukiwa umefanya uvivu, ukawa umetakasal katika mwezi huu, ukawa hufanyi khairi, unakaa katika vibaraza, unafanya mambo yaliyokuwa ya kipuuzi, unacheza kera, unaanzishwa Ramadhani kapu, zinaanzishwa mambo tofauti tofauti katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin adhim أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، خليفة رسول الله سيدنا عمر بن الخطاب، خليفة رسول الله سيدنا عثمان بن عفان، خليفة رسول الله سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى سائر الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم، فاذكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.